Kwa majina naitwa Elizabeth Musa Kayombo. Mimi ni muuguzi na mkunga katika zahanati ya Gezaulole maarufu Mbwa Maji. Lakini leo tuongee kuhusu umuhimu wa chanjo kwa watoto wetu. Tuone chanjo zina umuhimu gani kwa watoto. Chanjo ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya watoto. Kwanza kabisa inamfanya mtoto awe na afya njema, kwa sababu chanjo inamfanya akichomwa anaepukana na maradhi, ulemavu, pia hata kifo kabisa huwa mtoto huyu pia inakuwa kinamwepuka. Chanjo gani hutolewa kwa mtoto kulingana na umri? Kuna chanjo aina mbalimbali ambazo zinatolewa kutokana na mtoto kwa umri aliokuwa nao. Kwanza kabisa kuna zile chanjo ambazo zinatolewa mtoto anapozaliwa tu, ambazo ni OPV ambayo inakuwa ni matone mdomoni ambayo akipewa mtoto kwa ajili ya kuzuia kupooza. Kuna ile chanjo ya BCG. BCG ni chanjo ya anachomwa mtoto kwenye bega ambayo inamfanya mtoto huyu aepukane na ugonjwa wa TB. Kuna chanjo nyingine ambazo akifikisha wiki 6 mtoto anarudi kliniki tena kwa ajili ya kupewa chanjo zifuatazo. Anachomwa tena OPV ambayo matone mdomoni, anarudia tena ile ya kuzuia kupooza. Anachomwa chanjo ya BC, ya sio BCG ni PCV. PCV anachoma kwenye paja, ambayo PCV inamsaidia mtoto huyu kumzuia kukakamaa kwa shingo ambayo inasababishwa na bakteria. Kuna chanjo nyingine anachoma inaitwa pentavalent. Chanjo hii inazuia kifaduro mtoto asipate, inazuia homa ya ini, pia ile kukohoa, ile maradhi ambayo yanaambukizwa kwa njia ya hewa. Pia kuna chanjo ambayo inaitwa Rota. Rota hii ni matone mdomoni. Chanjo hii pia inamzuia mtoto asipate, asitapike, asiharishe, pia na homa kwa ujumla. Kwa hiyo changamoto gani zinaweza kutokea kwa mtoto mara tu baada ya kupata chanjo? Zipo changamoto mbalimbali. Mtoto huyu akishapata chanjo hizi inaweza kumpelekea akapata homa au akapata ile, kuna ile chanjo ambazo zinachomwa, yani anapata kwa njia ya sindano. Anaweza ile sehemu aliyochoma ile inaweza kufanya ikawa nyekundu, kuna ukundu fulani unatokea pale kutokana na ile uchomaji wa ile chanjo. Pia anaweza kupata maumivu pia, maana ndio changamoto mtoto anapitia hicho kitu. Pia anaweza akawa anatapika mpaka kuharisha. Hii inaonyesha kwamba mwili wa mtoto unakuwa tayari kupokea zile chanjo ambazo zinaingia ndani ya mwili wake. Hivyo basi, mama, unapoona hii hali ukiwa nyumbani baada ya mtoto kupata chanjo hizi, unatakiwa umrudishe kwenye zahanati au kituo cha afya kilichokuwa karibu na wewe. Hii chanjo anapata kwa mfano PCV, hiyo OPV, pentavalent, Rota. Hizi chanjo huwa anapata dozi ya kwanza, na kwanza mara ya kwanza, halafu pia atapata dozi ya pili baada ya ile ya kwanza nikasema baada ya wiki 6, ya pili atapata baada ya wiki 10, na ya mwisho anapata akiwa na wiki 14. Lakini hizi za mwisho Rota hapati tena. Atapata OPV, atapata PCV, kama nilivyosema OPV tukumbushane, ambayo ya kuzuia kupooza. Atapata Rota kwa ajili ya kuzuia kutapika, kuharisha na homa. Atapata PCV ambayo inamkinga na kifaduro, inamkinga na homa ya ini, itamkinga na maradhi yale ambayo yanaambukizwa kwa njia ya hewa kama vile kikohozi. Alafu hii Rota hapati tena, atapata dozi ya pili tu. Afikapo miezi 9 sasa atapata chanjo ambayo inaitwa Measles ambayo itazuia ugonjwa wa surua. Hii atapata akiwa na miezi 9 na pia atapata tena akiwa na mwaka 1 na nusu. Mtoto huyu tangu anapozaliwa mpaka muda gani ambao atakuwa amemaliza chanjo zake akifika mwaka mmoja na miezi, mwaka mmoja na nusu, na maanisha miezi 18. Mama asipohudhuria kliniki ya mtoto kwa tarehe aliyopangiwa, anaweza kuja tarehe yote au mpaka asubiri mwezi mwingine kwa tarehe ile ile. Ni kwamba tunatarajia mama huyu hata kama atakuwa na udhuru, hatuwezi kusema afikishe mpaka mwezi mzima. Lakini endapo mtoto huyu hajapata chanjo, ahakikishe ndani ya siku 14 arudi katika kituo chake cha afya ili mtoto apate chanjo. Nini madhara yake endapo atachelewa? Madhara yapo. Kumbuka tumesema chanjo ni muhimu kwa mtoto. Umuhimu wa kwanza tumesema mtoto anaweza kumkinga na ulemavu, anaweza akakingwa mtoto huyu pamoja na maradhi mbalimbali na pia hata kifo kabisa. Sasa kama huyu mtoto atachelewa kupata chanjo, maanake haya yote yatakuwa yanamwandama, hata ukuaji wake utakuwa sio mzuri. Kumbuka mtoto kama yuko vizuri, hana homa, atakuwa anakua vizuri na atakuwa anakula chakula vizuri akiwa na afya tele. Ushauri ambao nautoa kuhusu umuhimu wa chanjo kwa watoto, akina mama wenzangu, unapokuwa tayari umepata mtoto wako, hakikisha unampeleka mtoto kwenye chanjo kutokana na mhudumu wa afya atakuwa anakuambia, kwa sababu kuna baadhi ya chanjo ambazo ndio ninaposema unatakiwa unapojifungua tu upate chanjo yako, lakini inawezekana pengine siku hiyo pale chanjo haipo. Fuata maelekezo ya mhudumu wako wa afya anapokuambia kwamba njoo siku fulani au nenda kituo cha afya cha karibu na wewe, inawezekana hapo ipo. Kumbuka hii chanjo ni muhimu kwa mtoto wako. Kwa unapokuwa pale haipo, ukasema na mimi nisubirie mpaka ije pale kituoni ninapoenda nilipozalia au karibu na mimi, unakuwa tayari unampotezea haki yake mtoto wako uliokuwa naye. Kwa hiyo hakikisha na wewe pia unaenda kwenye kituo kingine unaulizia kama chanjo hizo zipo. Kikubwa, fuata maelekezo kutoka kwa mhudumu wako unapokuwa unapata ruhusa ya kwenda nyumbani baada ya kujifungua. Mtoto anamaliza chanjo zake akifikisha umri gani? Miezi 18 ambayo ni mwaka mmoja na nusu, ambayo chanjo yake ya mwisho inakuwa ni ya surua, ambayo inazuia ugonjwa wa surua. Kwa kitaalamu tunaita chanjo ya measles. Wito wangu mimi kwa jamii, tuone umuhimu wa hizi chanjo ili watoto wetu wakue wakiwa katika afya zao. Tuimarishe pia, mbali na chanjo, pia vyakula, tuangalie watoto wetu wanakula vyakula gani. Mama, hakikisha unampa mtoto mlo kamili. Na unapotoka hospitali mtoto anapata chanjo, hakikisha unakaa naye kwa karibu ili kujua pengine mtoto huyu anaweza kupata degedege, kwa sababu homa ikiwa kali inaweza kampelekea akapata degedege. Hivyo mama, kwa makini unapotoka kuchoma chanjo, kuwa karibu na mtoto wako, chunguza kama ana homa, chunguza kama ana hiyo kutapika, basi mrudishe kwenye kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi.